Ya viwanja safi kabisa. Labda tu wanahabari hamkupata bahati nzuri ya kuingia hata kwenye changes room mkaona namna ilivyo. Mle ukiingia utatamani tu ukae hapo upumzike, maisha yaendelee. Ukiingia maliwatoni huko unaweza ukasema basi ngoja mambo yote yaishe hapa, mimi nitaondoka baadaye. Tumetengeneza vitu viko katika standard ya hali ya juu sana. Tunachokifanya sasa hivi ni kuzungusha tu majukwaa. Uwanja lengo letu 2027 ziwepo timu za kuja kufanya mazoezi hapa, na pengine wakati fulani kuna timu zinahama kwa kukosa viwanja vilivyo bora katika nchi zao, wanaomba kutumia viwanja vya Tanzania kama viwanja vyao vya nyumbani. Sisi tunataka tufike kwenye huo ubora kwamba hiki kiwe kiwanja kimojawapo cha timu kutoka katika mataifa ya nje kuomba kuja kuutumia kama uwanja wao.
Pressure ilikuwepo.
Pressure lazima iwepo kwa sababu tumekuja kiwanja kwanza cha wenyewe makomando, kiwanja chenyewe kinajulikana kilivyo, kwa hiyo tulikuwa tuna pressure kubwa sana. Lakini mradi tumepata pointi 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nyinyi kama mashabiki mmeenjoy kwa maana nafasi yenu ya mchezaji wa 12 uwanjani?
Sisi siku zote wazee wa vibe, mashabiki wa Simba siku zote wazee wa vibe. Kiubinafsi hatujaenjoy kivile kwa sababu kwanza kuna ukiachana zile nyavu zile pale mbele tuliwekewa nini ile utepe uliwekewa kwamba ukiugusa ule usisogee zaidi. Kwa hiyo tulikaa kwa adabu kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunashangilia, tulishangilia kwa silence.
Alafu nimeshangaa sana
Kumbe sisi mashabiki muda mwingine tunakuwa tuna adabu sana.
adabu kubwa.
Yaani tumeshangilia tukiwa yani tuna adabu zote.
Geuka nyuma. Geuka nyuma. Ah, umeona?
Geuka nyuma.
Wanaweza kushangaa wenyewe wapo.
Geuka nyuma.
Msimalize maneno.
Yes, maliza maneno.
Tusimalize maneno.
Dalili gani mchezo wa pili mfululizo goli 1-1 au mnashikilia mioyo dakika za mwisho?
Hakuna kushikilia moyo, kikubwa ni kupata pointi 3 na hilo ndo muhimu kwa kila timu ambayo inahitaji.
Pointi tatu muhimu. Hakuna kushikilia. Hatujashikilia moyo.
Hata wenyewe JKT leo walikuwa wanahitaji pointi 3. Kwa hiyo sisi zimekuja kwetu, masuala ya kusema kwamba ni goli 1-1, sisi tumeangalia alama 3.
Alama tatu mmezichukua.
Yeah. Sahihi kabisa.
Baada ya hapa Morogoro.
Morogoro tunaingia hapo. Nyumbani kwetu sasa hivi, nyumbani kwetu kwa dharura Morogoro. Yeah.
Kwa pia KMC anakwenda kula.
Ni hivyo yani kwamba kila anayekuja mbele yetu sisi ni kichapo tu. Haijalishi wewe utapigwa goli ngapi. Kwamba anayekuja mbele yetu sisi ni kichapo. Iwe 2, iwe 1, iwe 3, iwe 4 umekutana nazo. Sisi tunahitaji alama 3 na kapu la magoli liendelee kuingia magoli.
Shiba
Bwana Salu ulimuonaje mzee?
yule ni mashine ile. Propeller mashine ile. Ilikuwa inazunguka kama nini rafiki yangu. Yaani umeshindwa kuelewa kwamba ni namba 6, namba 8 au namba 10. Maana wakati mwingine anacheza winga, wakati mwingine anakuja kati, wakati mwingine anakosa magoli mbele. Yote kwa yote sisi tunashukuru kwa kikosi hiki kikubwa ambacho tumesajiliwa. Tuendelee kuwapa muda kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wengine unajua watu wanatoka mbali Afrika Magharibi wapi. Kwa hiyo kuna nafasi nyingine ambazo wanaangalia ni wanahitaji zaidi kuzoea mazingira. Lakini ukija kuangalia kipichi tumecheza mpira na JKT kuna wakati wengine wamechukua mpira, tulikuwa tunapishana hivi.
Sahihi.
Yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu, pointi 3 ndio kitu muhimu ambacho sisi tunakipigania, ndio maana tunatembea na timu popote inapoenda. Kuna baadhi ya makosa madogo madogo. Benchika ni mwalimu mkubwa ambaye ana uwezo wa kukaa na walimu wote ambao wapo Premier League hapa na kuwafundisha. Yes, yani hiyo haina kuzungumza, haina no doubt yani. Imenyooka kabisa kwamba Benchika ni kocha mkubwa. Hata hao wote ambao anazunguka nao, kila kocha baada ya mechi anaomba picha na nini, si ukumbusho. Vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo tuwaombe pia JKT waendelee kuboresha uwanja kwa sababu tumeona pitch, ila kuna baadhi ya sehemu nyingine ambazo zilikuwa ni shida. Fitness coach wetu kapata shida kidogo kwenye mguu. Kwa hiyo yani kuna sehemu ambazo zilikuwa akipita kwenye line track kule kuna mashimo. Kwa hiyo waangalie waboreshe zaidi, yes, ili tuje tu enjoy ball yani.
Na kisifungiwe, waambie kisifungiwe kiwanja.
Bwana Kapu limeridhika eh?
Kikubwa naomba tu TFF wasiufungie uwanja na ligi iendelee kuchezwa hapa.
Uwanja mzuri sana. Unaofungia.
Na hofu wanaweza kawafungia kwa mbali baada ya mechi ya leo. Naomba timu zote ziutumie uwanja.
Hapo ndo afungiwe.
So, tunakumbuka ile kuna ile nyingine ile ya kule kwenye nyuki kule.
Afu ndo wafungie. Wasimalize tu kwamba wamecheza Simba basi. Na tukitoka Molo Town, timu yoyote tuchagulia, hata kituchagulia juu ya angani tutacheza kupata alama tatu.
Taenda.
Wakituchagulia juu ya nyumba tunataka alama tatu. Wakituweka baharini tunataka alama tatu. Popote timu yoyote inayohitaji kutuipeleka Simba Sport kacheze mpira, tupo tayari kwenda kucheza. Kikubwa alama tatu.
Tumalize na kiwango cha Fred Manyoya.
Kiwango cha Fred kwa kweli ni kizuri. Tunashukuru sisi upande wetu. Usajili wetu tumeona kila mtu kashaweka goli. Kwa hiyo sisi ndio maana tunatembea na goli letu na ni kapu letu hapa linaokota kila mchezaji aliyosajiliwa upande wa Simba amekuja na goli. Sijajua upande wa pili.
Labda tumuulize ndugu yangu Makapu hapa.
Nina imani mambo yatakwenda vizuri. Simba wenyewe wameomba kama mambo yatakwenda vizuri wautumie huu uwanja kama uwanja wa nyumbani, lakini wanakuwepo tu wauni wachache wanauzungumza uwanja katika hali isiyo sawasawa. Mechi ya leo niwapongeze vijana wangu, wamecheza vizuri, wamepata nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Hiyo ndio ilikuwa plani yetu, kupata matokeo chanya. Wenzetu si kwamba wamecheza mchezo wa kufurahisha, mchezo wa kuburudisha, ila tu wamepata matokeo chanya kwa bahati, kwa bahati. Hii ni bahati. Nadhani mchezo waliocheza ukilinganisha na mchezo waliocheza vijana wetu, kwa yeyote anayejua mpira, ukiacha mapenzi, anayejua mpira, yani nazungumza kwa yule anayejua mpira, nakwambia kwamba JKT Tanzania leo walikuwa ni hatari, walikuwa ni balaa, ila kwa sababu wenzetu wamepata matokeo chanya, wanasema sisi tulitaka alama tatu, ndio wamepata alama tatu, lakini wajitafakari. Siku nyingine zingeongezwa dakika hapa, sababu nilikuwa nasikia wazee wa Simba wanasema refa huyu naye vipi, amalizi tu mchezo mpaka warejeshe. Kwa hiyo walikuwa wameshaona kwamba dakika zikiongezeka 2-3 mambo yanaharibika. Hiyo ni kuonesha kwamba wenzetu walizidiwa, isipokuwa wamepata bahati, wamepata alama tatu. Asante sana.
Tumeona vipara, vipara, vipara.
Yaani Simba akashinda kwa tabu.
Tumemwona Kichuya kanyoa kipara, tumeona David Bryson wamenyoa kipara.
Wachezaji wengi.
Vipi, washapata ajira jeshini au ni mwendo wa vipara vipara?
Ni staili mnyoo tu, staili. Najua wapo wengine wanapendelea rasta, wapo wengine wanapendelea kunyoa denge, wapo wengine wanapendelea kunyoa vipara. Leo ilikuwa staili ya vipara. Kwa hiyo siku nyingine ukija labda watakuwa na staili nyingine. Kwa hiyo tuchukulie tu kwamba ni aina ya mnyoo wamenyoa katika hali hiyo. Asante sana.
Masau, vipi kuhusu barua ya wazi?
Samari Masau, Simba ameshinda kwa tabu kwa Samari.
Barua ya wazi.
Simba ni maana ameshinda kwa tabu leo.
Simba yani nimesema si kwa tabu, yani ni bahati tu. Yani ametaabika lakini akapata tu bahati. Na nadhani hata huko waliko wanashangaa kwamba imekuweje hii. Yani wamejishtukia tu wamepata matokeo chanya, lakini kwa hakika waliomba po. Nilikuwa nafuatilia hata kwenye mtandao mashabiki wa Simba wanasema yani na wao wanakuwa na mashaka, watapataje goli wakati hata kwenye lango la mpinzani hawafiki. Ilifika wakati hawafiki. Kama mmefuatilia, kipa wetu alikuwa anaenda mpaka katikati ya uwanja. Hii ni kuonesha kwamba ameona hakuna madhara, hakuna mshambuliaji ambaye anampa kasikasi, isipokuwa wenzetu sasa wakawa wanakuwa na mashambulizi ya kuvizia. Sasa fanya mashambulizi ya kuvizia, jua kwamba maji yamekuwa ya shingo. Kwa hiyo leo Simba Sports Club ni wapongeze, wamepata ushindi, lakini maji yalikuwa ya shingo. Ni ushindi wa bahati, bahati tena ya hali ya juu.
Sio kwamba wamewapiga kichapo cha kizalendo.
Hawana uwezo huo, hawana uwezo, hawana uwezo.
Masau, umesema Simba wameomba uwanja huu kutumia, labda wametuma barua rasmi au ikoje? Umesema kwamba
Sasa hiyo isiwe rasmi kihivyo, yalikuwa tu ni mazungumzo ya kawaida.
lakini wakiomba mtawapa.
Unajua watu wameona kitu kizuri, mnazungumza tu kawaida kwamba uwanja namna gani vipi, kwa kweli uko vizuri.
Masau, mashabiki wamelalamika jua kali, jua kali.
Na sisi tungeweza kutumia huu uwanja kama uwanja wetu wa nyumbani. Mazungumzo ya kawaida. Lakini mnapozungumza mazungumzo ya kawaida wakati fulani watu wanamaanisha. Sisi tuseme tu kwamba tuko tayari, watu wameuona uwanja, wameona uhalisia wake kwamba ni moja.